Na imani na Misigaro. Misigaro kweli. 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 Kweli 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 Misigaro. Misigaro kweli. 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 Kweli kweli kweli.
CCM oye! Mpanda Hoteli oye! Ndugu zangu, niende kwenye mada moja kwa moja, nisome utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Majina yangu naitwa Hamisi Lameck Misigaro, diwani wa kata ya Mpanda Hoteli. Kata yangu ya Mpanda Hoteli ina mitaa mitatu. Ina Mpanda Hoteli yenyewe kama mtaa, ina Tambukareli kama mtaa na ina Msasani kama mtaa. CCM oye! Ndugu zanguni, wakati nimeingia kwanza mara ya kwanza kwenye utawala huu, niliitwa na wazee. Nikakaa nao, wakasema vijana wetu wanaathirika muda mrefu, hawana mikopo. Tazama mpaka dakika hatuna kikundi hata kimoja ambacho kinakopeshwa. Nakumbuka kipindi kile kilikuwa ni kikundi kimoja tu cha wajane ndio kilikuwa kinakopeshwa tu mikopo. Ambao niliambiwa na wazee, mimi nikiwa kijana mtiifu mwenye nguvu na hali, nimelizingatia, nimelisimamia kutoka vikundi 7 kwenda vikundi 47. Angalieni namna gani tumepiga nini hatua. CCM oye! Sambamba na hilo, kwenye kipeperushi changu nimesema kwamba adha ya maji siwezi kuimaliza kabisa ndugu zangu, maana serikali na mambo mengi, lakini mimi ni binadamu, sijakamilika kwa 100%. Nimekuja nakuta adha ya maji ndugu zangu, tuseme tu ukweli, adha ilivyokuwa ya maji zamani na sasa hivi ni sawa, imekuwa ni tofauti. Na mimi nimepigana, nimehakikisha gati ile limefunguliwa na mheshimiwa mbunge alituongezea kutuletea tenki jipya, tukaweka gati pale na maji saizi yanatoka, na pale chini kwa Mwanaisi maji yanatoka. Tulikuwa tuna mpango tuweke na gati nyingine chini maji yatoke. Sambamba na hayo, kuna nguvu yangu mimi kama diwani niliongeza nguvu nje tu ya kuongea, kuomba miradi, kwa sababu kuna miradi mitatu, kuna Ikorongo namba 1, kuna Ikorongo namba 2 na Ikorongo namba 3. Na wenyewe ni mashahidi ndugu zangu. Kuna mabomba yamechimbuliwa mengi, mnakumbuka, yalikuwa yanasambazwa kwa ajili ya mradi tuliopata wa miji 28 ambao maji yake yanatoka Milala. Nikasema na mimi nitoe nguvu yangu. CCM oye! Wanaofahamu Transcargo pale kuna tenki jeusi pale, unaona, na kuna godown pale. Ile ni godown la mimi Hamisi Lameck Misigaro. Nilileta gari kutoka Mbeya nikachimba maji na maji yanatoka masaa 24. Ni kazi kubwa niliyoifanya mimi kama diwani, angalau na mimi kwa sehemu yangu nipunguze adha kwa sehemu yangu. Wakati naingia madarakani nilifanya ziara stesheni. Kufika stesheni pale nikakuta watu wanapata shida. Ndugu zangu Wasukuma watani, nafikia sehemu mtu ana mtoto mdogo hata kitaka kumuogesha jasho limezidi, anakosa maji. Nikatengeneza hoja mimi kama diwani, ndugu zangu, sina sehemu nyingine ya kuongelea isipokuwa halmashauri. Leo ukipita stesheni maji yanamwagika yenyewe. Ndugu zangu Wasukuma wanaoga mpaka wanajimwagia kwenye ile shuka jeusi, mambo yanaenda vizuri. Mtanguni wengi mnapita pale, shule imejengwa haijajengwa? Shule imejengwa haijajengwa? Sambamba na hilo, mwaka 1964 ndugu zetu wa Msasani na sehemu zingine walikuwa wanafanya maziko, walikuwa wanazika ndugu zetu pale kwenye makaburi. Jeshi wakasema eneo ni la kwao. Nikatumia kwa uwezo nilionao ambao ni na Mwenyezi Mungu na mwenyekiti tuliokuwa naye kule. Tukamhusisha mwenyekiti wa mkoa wa chama, tukamhusisha mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Tukawaeleza, tukawaambia pointi zetu kwamba tangu mwaka 64 ndugu zetu wamezikwa pale. Iweje ndugu zetu tukataliwe kwenda kuzika ndugu zetu pale? Na kumbukumbu kuna wajukuu wanakuwa wanasema nataka nione kaburi ya babu. Wataona wapi ikiwa wamekataliwa kama ni eneo la jeshi? Mantiki zangu kama diwani, kwa sababu mnaniombea, lakini pia kwa maliri nilionao, wakanikubalia ndugu zetu wale. Na mpaka leo tumeshapata barua na tuna heka 5.6 kwa ajili ya kuzikia mahali pale ndugu zangu. Sambamba na hilo ndugu zanguni, nimeingia madarakani ninakuta hapa kwa uza mahindi. Si mnafahamu kulikuwa na uwazi mkubwa pale. Watu wengi walijua ni mfanyabiashara mmoja ambaye ana lile eneo. Nilivyoingia wazee wakaniambia fuatilia ile eneo. Ni la nani? Kufuatilia ndugu zanguni, nikakuta ile eneo ni eneo la serikali. Leo mmepita pale stesheni, si ndio? Mmeona ile eneo la uwazi. Kuna vibanda. Kuna mradi wa zaidi ya milioni 360 ambao umejengwa pale na tumeahidiwa ndani ya mwezi mmoja kabla ya uchaguzi tayari vibanda vile vinafunguliwa. Na sasa hivi tunavyoongea kuna mchina yuko pale anatengeneza mifuko, ana print mifuko. Maana yake tusingejenga pale tusingepata mwekezaji. Yule mtu analipa serikali lakini huduma inapatikana. Leo wauza unga walikuwa wanaenda wanachapisha mifuko Mbeya. Hii mifuko ya kuweka usembe, super sembe na kuweka mchele. Lakini leo kwa sababu ya kutetea mimi diwani pale nikasimama vilivyo, tayari mchina kaja pale. Adha ya wale watu imepungua na wewe unapunguziwa tayari. Alikuwa anasafiri kwenda kuchukua Mbeya, leo ananunua mfuko hapa hapa. Maana yake tayari kuna percent imefanyaje? Imepungua kwenye uraji wako. CCM oye! Hiyo ndio kazi ya kiongozi. Sambamba na hilo, nimeingia nakuta machinjio inasuasua.
Baada ya kuingia machinjio inasuasua, awamu ya kwanza nikitenga milioni 12, wakakarabati. Maji yakapita kaangusha ukuta, nikaomba tena, wametenga milioni 12. Inakwenda kumalizia pale. Baada ya kumalizia pale, alafu ndio baadaye tuje tuombe tena tumalizie, maana mkakati wa serikali, miradi yote iliyoanzishwa na serikali ije imaliziwe na nini? Na serikali. Sambamba na hilo, nimeingia nakuta machinjio inasuasua. Baada ya kuingia machinjio inasuasua, awamu ya kwanza nikitenga milioni 12, wakakarabati. Maji yakapita kaangusha ukuta, nikaomba tena, wametenga milioni 12. Inakwenda kumalizia pale. Baada ya kumalizia pale, alafu ndio baadaye tuje tuombe tena tumalizie, maana mkakati wa serikali, miradi yote iliyoanzishwa na serikali ije imaliziwe na nini? Na serikali. Kwa hiyo machinjio inakwenda kuisha na mambo yanakwenda kwenda vizuri. Angalieni namna gani viongozi tunapochapa kazi. Mnyonge msimnyonge, haki yenu mpeni kabla hajafa. Maana tumezoea ndugu zanguni, tunasifia mtu amekufa. Leo Mungu akinichukua sikia Misigaro alisimamia miradi vizuri. Hiyo ndio CCM na ndio diwani wa Misigaro ambaye amesimamia mambo hayo. Mambo hayo sio nimetoa hela yangu mfukoni, isipokuwa yametekelezwa na Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! CCM oye! Sambamba na hilo ndugu zanguni, wakati naingia madarakani wamepata ajali watu wawili na wakapoteza ajali, wakapoteza watoto wai, watoto wawili wanavuka pale hapa Kiprefti, wanavuka pale Messi kwenda kupata huduma ya ofisi ya kata, ya mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji. Wakati nimeingia wakaniambia, ndugu yangu diwani, watu wanapoteza maisha, watu wanapoteza miguu na mikono, unalifanyaje ukiwa diwani? Nikasema nitahakikisha nimeleta ofisi ya kata kwenye kata yetu ya Mpanda Hoteli. Leo nilisimama nikajenga hoja kama diwani, nimeshahamishiwa ofisi ya kata, imetoka Messi pale ambapo ni makanyagio, leo iko hapa jirani. CCM oye! Ofisi ya kata oye! Haya mambo yote nimeyatekeleza. Tunao mradi mkubwa umekuja, wana Mpanda Hoteli msikilize. Mwaka jana nimeomba mradi wa soko la mazao. Soko la mazao lijengwe. Kazima walikuwa wanahitaji, lakini pia Maisha Plus walikuwa wamepanga lijengwe Maisha Plus pale. Wakapekenyua, ikaonekana Mpanda Hoteli ndio kata nini? Jamani, ikaonekana Mpanda Hoteli ndio kata nini? Ilionekana Mpanda Hoteli ndio kata ya viwanda. Kwa hiyo utaachaje kuleta mazao Mpanda Hoteli? Ambao ni kuna kata ambao ni viwanda, upeleke sehemu nyingine, haiwezekani. Ikaonekana sasa walete wapi? Mpanda Hoteli. Na mradi ule ndugu zanguni umeletwa machinjioni. Wana eka 7 wao, lakini kuna eka 2 zinaongezewa. Mara mradi unachukua eka 9 kwa thamani ya bilioni 25. Bilioni 20 unajengwa pale hapa Mpanda Hoteli chini ya diwani Hamisi Lameck Misigaro, chini ya wenye viti tulionao akiwepo Ibrahim Msanda Twiga Mweupe. Kwa heshima naomba simama punge mkono namna hii. Misigaro oye! Mwabeza sana. Misigaro oye! Misigaro oye! Misigaro oye! Mama Samia! Mama Samia! Nawashukuru sana wananchi wa Mpanda Hoteli kwa kumpenda Mheshimiwa Rais wetu. Asanteni sana.
Ndiyo ndugu wajumbe, nafikiri mmemsikia kijana wenu kwa kazi mlomwagiza, utekelezaji wake mmeusikia. Kuna alipokosea, vyote mlivyomtuma amevifanya. Basi nashukuru sana diwani. Kama wajumbe wamelizika, nashukuru sana. Hawa wakosagi. Wewe unajua hata kuna kwenye mti mzuri lazima upigwe mawe.
Ni kweli ndugu yangu, endelea.
Kwa sababu hata Mungu anamkosoa kila siku.
Ni kweli.
Oh, Mungu amefanya hivi. Utakuwa wewe binadamu. Na binadamu wote hakuna mkamilifu. Sisi wote tuna mapungufu.
Ilani aliyosoma na kile alichokizungumza wakati ule anagombea, amekwenda kutekeleza ilani. Mradi wa mabanda pale, vibanda vya biashara Mpanda Hoteli ametekeleza. Mradi wa shule ya msingi Msasani ameitekeleza. Soko la Machinjioni nalo pia amelitekeleza, linakwenda kujengwa. Kwa hiyo na imani alichokizungumza yuko sawa na ametekeleza.
Kwa kweli nafurahia sana kumpata diwani kama huyu. Yaani kwa kata yetu ni diwani tishio. Vyote niseme kifupi, vyote alivyosoma hapo ni sawa, hajakosea hata kimoja. Namuombea Mungu, kama Mungu yupo anamuona kweli. Tunaomba Mungu awamu ijayo apite tena.